Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake safari tumekuwa na safari ya mikoa tofauti na tofauti. Pili nitajaribu kuwa mfupi. Kitu nitajaribu kusema kuwa tuko ready na najua tunacheza na nani. Vijana wangu maandalizi so far naweza sema kuwa tumeyamaliza. Maana ukiangalia mechi ya juzi tumecheza, vijana wamekuja, tumerudi, tumetravel all the way toka Namungo, tumefika Dar es Salaam salama, na vijana niliwapa siku moja kupumzika. Siku ya pili tukaanza mazoezi. Naangalia, nilitaka kuangalia vijana wawili watatu ambao walipata knock kidogo, majeruhi kidogo, na naweza sema kuwa mmoja takuwa naye, wawili tawakosa, lakini yote na yote mi kile nitasema ni nina squad kubwa ambayo nimetravel nao. Sina uoga kusema kuwa huyu akikosa huyu atakosa maybe nafasi. Hilo mi husemaga wapatie wachezaji wangu ile fursa pia, ukipata chance uoneshe, na ndio hiyo nafikiri for the first time itakuwa labda kijana wa miaka, I mean, wa under 20 atakuwa maybe anapata chance ya kesho kuweza kucheza, na mimi sina uoga wote maanake katika stori yangu nimejaribu kuwa na vijana wadogo na nafurahia sana nikiona vijana wadogo, nikiona kitu wananipa always naongezea tu kile ninacho. Naam.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Swali zuri. Mimi kama mwalimu ndio nasema kuwa kazi yetu kuangalia vijana wanafanya kile wanafanya kibaya, tunakuja kesho yake tunarekebisha. So nimesema hapo, nafikiri vijana ambao watakuwa maybe wanatuwakilisha kesho, kuna makosa madogo madogo yale walifanya, na umesema hapo vizuri kuwa tumeconcede goli dakika za jioni. So mimi najaribu kuangalia, maanake mechi ya kwanza ya ligi always najaribu kuangalia fitness level ya wachezaji wako pia. Naona level ya wachezaji, mimi dakika 96 tuna concede goli na kuonesha kuwa level iko vizuri. So ni vitu vidogo vidogo kuongezea tu, maanake timu ikiwa imara na tupunguze makosa, mimi sioni yani tatizo litakuwa. Makosa yakipungua tu, mimi ninajua tu mchezo utakuwa mzuri. Naona, na mimi naamini vijana wangu kutokana na vile wamecheza, wamenionyesha kwanza, naona kucheza ugenini inakupa picture gani kama kocha. Mimi kidogo tunaongezea, mimi na benchi langu la ufundi, kuna vitu tumenote ambao tumeona kuwa ilikuwa maybe ilichangia kupoteza, I mean kupata sare hiyo, though inatakana nao tufanye nini, na ilikuwa siku mbili tatu hizo zimetupa njia nzuri sana kuweza kuvifanyia vitu viwili vitatu, na nasema kikosi kiko imara. Swali zuri. Kile nitasema ni mwanzo timu mbili tofauti. Namungo na Young Africa tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio umeona juzi kuna mchezaji ambao mechi ya kwanza mashabiki pia, so anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Naona so mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza na mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga waangalie mpira utakuwa mzuri na tutaattack. Hakuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tutaattack na tutaattack. Watufunge, tuwafunge, yote yaende sawa. Na kitu nitajaribu kusema kuwa nimekuwa Kenya, lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania nafikiri naifuatilia na mechi mingi za timu zote mimi nafuatilia. Nikipata muda nakaa sana na natizama mechi zao. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana, nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Naona siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na best teacher ambao naweza sema kuwa mwalimu bora, lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake, mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya, mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo nayo. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao, maana tunajua hapa mlivyo mnasema kuwa mshakuwa na ile percentage kuwa tunapoteza, lakini dakika 90 zitaamua.
Kuna swali lolote labda
Labda mwalimu, pongezi kwa mchezo uliopita.
mwalimu?
Kuelekea mchezo
Nasema mimi nawaita mabingwa. Manake ni timu unaweza sema ni wamechukua mara nne nafikiri, misimu minne. So mimi Yanga nawaita mabingwa. Nafikiri wingi wenyu kuja hapa najua mnajua mnataka kusikia. Mimi sina pressure yoyote. Manake pressure always nikiweka pressure vijana wangu nitakuwa nawaumiza. Lakini hao wenyewe watakwambia most of the time kwa kambi yetu unaona yani iko kawaida tu. Unaona, manake mchezaji most of the time anakuangalia wewe mwalimu, ukiwa na pressure then unamuua yule. So mimi wachezaji wangu nafikiri mahali walipo kambini wametulia, wanangoja mchezo wa kesho. Leo nafikiri jioni utapata time ya kwenda kwa field uwanja, then tuone kesho itakuwaje. Unaona? Lakini kile nasema kuwa pressure hakuna, zero. Kwangu ni pressure zero.
Mwalimu, nikushukuru sana. Sasa unaweza.
Asante.
Asante. Ya kwanza kabisa kama alivyosema mwalimu, tunashukuru Mungu tumefika salama Dar es Salaam. Ni saini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo wetu kufanyika. Lakini cha pili naweza nikasema tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, ni timu kubwa Afrika. Ukiongelea miongoni mwa timu kubwa Afrika huwezi kuacha kuisema. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wao na walimu wetu wamekaa wametupa mbinu, kwa hiyo naamini tutegemee mechi itakuwa nzuri. Ya, si tuko vizuri kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wana hali, wana hamu na mechi. Ni mechi ambazo zinafurahisha kucheza kwa mchezaji ambaye anataka maendeleo. Ni mechi kama hizi hapa, ni mechi fulani za kufurahia.
Sawa. Maswali kwa mchezaji.
Naam, naitwa Robert Mkina kutokea Kiwango Keki Hashim, kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga hali ya kisaikolojia kwa wachezaji wako ikoje
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Mechi yetu ya kwanza tumepata sare ya ugenini, tunaenda kucheza mchezo wa pili tena ugenini. Kwa hiyo hatuna pressure aina yoyote, kambi iko salama kabisa. Wanasema ni mwili joto, akili baridi. Watu wote wana hali na mchezo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa mechi rahisi kulingana na kwamba tunawaheshimu, lakini haimaanishi tunawahofia. Yeah.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Swali langu kwanza linakuja kwa upande wako. Kwenye timu yenu kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao wanatokea katika timu tofauti. Pengine labda mnazungumza vipi hasa mnapokuwa mkielekea kucheza mchezo wenu dhidi ya Young Africans, ikiwa tuna maana ya kwamba hivi vilabu vilabu vingine vya chini vinapokuwa vinakwenda kucheza na vilabu ambavyo ni vilabu vingine vikubwa, ikiwa na maana ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars pamoja na timu zinginezo. Mchezo unakuwa na tofauti na mnakuwa mnatolea macho sana kwamba mnataka kubishana nao na mnataka kupata alama mbele yao. Pengine labda hili mnalizungumza vipi hasa kuelekea kwenye mchezo?
Yeah, mimi naona nikiongea sana nitakuwa natoa siri za kambi, kwamba nikiongea nakuwa nasema approach, kwamba sisi tuna approach tumeimeza. Kwa hiyo nikitoa hapa publicly inakuwa ni kama tunatoa madini yetu. Sasa kikubwa tu mnatakiwa mjue hatuna hofu, hatuna shaka na yote, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kucheza kila aina ya mechi. Tumeandaliwa kwa sababu ya kila aina ya mechi, haijalishi si Mtibwa, Yanga nini, lakini kimsingi mechi ya Yanga ni kama alivyosema mwalimu, ni mabingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ametupa namna ya kucheza na mabingwa, tunacheza vipi. Kwa hiyo yani kwa atmosphere ya kambi watu wapo baridi kabisa.
Sawa. Swali la mwisho kwa mchezaji. Sawa.
Mchezo wa kwanza mlikuwa ugenini, mchezo wa pili pia mnakuwa mko ugenini. Baada ya kurudi nyumbani ni angalau kurudi hapa ukiwa na ushindi mmoja pamoja na pointi mbili. Tayari mmeshavuna alama moja mkiwa ugenini mlipokwenda kucheza dhidi ya Namungo. Pengine labda watu kutokea Pamba watarajie hasa mnakwenda kuzivuna alama tatu mkiwa katika ardhi ya ugenini.
Okay. Naweza nikasema Kwa timu yoyote ambayo ina mentality ya kishindani imejiandaa kushinda kila aina ya mchezo unaokutana nao mbele. Sasa sisi tumejiandaa kushinda mchezo unaokuja. Ikitokea matokeo mengine, hiyo nayo ni mipango ya Mungu, lakini kwa sisi kama wachezaji tumeagizwa tukafanye kile ambacho tunaagizwa ili tupate matokeo ya namna yoyote ambayo yanakuwa ni positive. Kwa hiyo ikitokea kuna negativity, basi hiyo ni mipango ya Mungu. Yeah.
Nikushukuru sana Nashon.
Pamoja pamoja.
Niwatakie kila la heri kuelekea mchezo.